Okay, mtazamaji wangu nakusalimia katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Pastor Thuo, nahubiri na kanisa ya Redeemed Gospel Church mahali kunaitwa Joska. Joska is in your way to Kangundo, ukipita Kamuru, wale wanajua hii barabara ya Kangundo Road. Ukipita Kamuru then you go Joska. Ukifika Joska kuna supermarket iko hapo kubwa inaitwa Wycon. And then we are very opposite Wycon. Ukifika mahali pale utapata kanisa inaitwa Redeemed Gospel Church. Kwa hivyo nachukua nafasi kuwakaribisha wale wanaonitazama, familia yangu Pastor Elizabeth, watoto Shiko, Victor, Apostle na Michael, wote nawasalimia, washirika wa Redeemed Gospel Church, watazamaji wangu wanaonitazama kutoka Joska, najua wengi wananitazama Redeemed Gospel Church, Joska, Fraternity wote, marafiki wangu wanatazama, Magi USA, najua unitazama, Apostle Grace United States, asante kwa kunitazama. Pastor Wahinya, wale mnanitazama hapo Limuru, Mungu awabariki sana. Basi nachukua nafasi na wale wengine wote wanatazama, siwezi taja kila mmoja, lakini kama unanitazama, nachukua nafasi kukuambia Bwana Yesu asifiwe, praise the Lord. Hii ni siku njema ambayo Bwana ametupea ili tushare neno la Mungu. Yesu akasema mwanadamu hataishi tu kwa mkate, lakini ataishi kwa neno linalotoka kinywani mwa Jehova. Na kwa hivyo ni vizuri siku ya leo, najua kuna neno la Bwana litakusaidia na litakuwa msaada katika maisha yako. Nataka kuongea ujumbe unasema operating supernatural. Kwa hivyo ujumbe wangu nataka kuongea kuhusu kufanya kazi na nguvu ambayo si za kawaida, ambayo ni nguvu za kibinguni, supernatural. Kwa hivyo ningetaka tusome katika kitabu cha First King 18 and verse 46. Kitabu cha First King 18 and verse 46. Na najua itakuwa baraka katika maisha yako. Kitabu cha First King ndio utafungua nacho 18 and verses 46, na najua itakubariki. Inasema hivi: And the hand of the Lord was on Elijah, and he girded up his loins and ran before Ahab to the entrance of Jezreel. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikasa viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Jezreel. Hiyo ndio somo la kwanza ningetaka tusome, na pia ningetaka tushikanishe na Second Corinthians ili tuweze kuelewa pamoja. Najua Mungu wetu anaenda kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Second Corinthians 10 and verse 3 itakuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Second Corinthians chapter number 10 and verses 3 nayo inasema hivi: For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh, for the weapon of warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imagination and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha kila ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara katika fikra ipate kumtii Kristo. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru maana wewe ni Mungu. Asante kwa neno lako. Neno lako ni uzima na neno lako Bwana linabadilisha mambo. Tunaomba kwa jina la Yesu ya kwamba ninaposimama mbele ya watu wako Bwana, ukanitumie kama chombo, ukatupe ufunuo wa neno lako Bwana, na uwepo wako Bwana ukatembee. Pokea sifa, maana wewe ni Mungu mkuu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kwa hivyo tunaona ya kwamba nataka kuongea kuhusu how we can operate in a supernatural. Na kwa hivyo tumeona ya kwamba kia somo la kwanza tumesoma ni kuhusu Elijah. Na tunaona Elijah wakati walikuwa wanagojea mvua, mnajua hadithi hiyo, wakati alisema kutamaliza miaka 3.5 bila mvua, na wakati huo kulikuwa na mfalme wa Ahab na mkewe ambaye walikuwa wanafanya kazi mahali pale katika Israeli. Na tunaona ya kwamba Elijah baada ya kumaliza miaka 3.5, Biblia inatuonyesha kwamba ilifika mahali sasa akatamani mvua inyeshe na akaanza kuomba mvua inyeshe. Remember, tukianza kitabu cha First King anasema kwamba hakutanyesha baada ya miaka 3.5. Kama hajui hata hiyo mvua itamuaffect hata yeye.
Lakini baada ya kuteseka miaka mingi, hadithi hiyo mnaijua vile alienda kwa kisima akapewa chakula na ndege, mnajua hiyo hadithi. Unajua vile alitoka hapo akaenda kwa mwanamke wa Zarephath, tunajua hiyo hadithi yote. Lakini sasa hii inaongea kuhusu ni wakati wa mwisho mwisho, wakati sasa Elijah aligojea mvua baada sasa ya kumaliza wale manabii pale katika mlimani Karmel. Na tunaona hapa sasa Elijah sasa amefika, ameomba mvua. Na tunaona sasa hata akitumana aende angaliwe kama kuna wingu linaonekana. Na tunaona kwamba ilifika mahali na Mungu akafika wakati sasa mvua lazima ingenyesha. Na tunaona kwamba wakati aliyomvuta nyesha akamwambia Ahab vile atakavyoenda kule Jezreel, mahali pale ndiye alikuwa anamwambia aende, maana ndio ilikuwa ni kama ndio kampu yao. Na tunaona naye Elijah akaanza kutembea kwenda mahali pale. Kumbuka Ahab alikuwa na magari ya farasi na wakatembea mbio, lakini Biblia inasema hivi, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elijah, akakimbia mbio, akashinda hata maadui wake. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anatembea na nguvu za kimungu, na hiyo nguvu ndio ninasema operating in a supernatural. Na kwa hivyo tunaona kwamba Elijah akakimbia mbio, akashinda maadui wake, akakimbia mbio, akashinda magari ya vita. Kwa sababu gani? Mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Mpendwa, when you are operating a supernatural level, unatembea na neema isiyo ya kawaida. Na hiyo neema isiyo ya kawaida ndio inaweza fanya ushinde. Hata wale watu huwa wanakimbia mbio wanashinda. Kuna kipawa wanakuwa nacho. Huwezi amka leo useme utakimbia mbio ushinde 100 meters. Huwezi amka leo ukashindana na kinarudisha, hutaweza. Hawa kuna neema, kuna kipawa wako nacho. Na mimi nataka kutangaza jioni ya leo ya kwamba kuna neema inayofanya mambo kutendeka. Na hiyo neema ndio ninakuombea jioni ya leo ya kwamba ikuwezeshe, Mungu akupe nguvu, ifanye ukatembee mbio. Kwa nini tunasema lazima tuwe na tupate na supernatural level? Kwa sababu maisha ya kawaida tunatembea na natural. Hiyo ni maisha ya kawaida. Unazaliwa kijiji ya kwenyu, unakulia pale, unasomea Sunday school pale, unasomea primary pale, secondary pale, unaandikwa hapo, unaolewa hapo. Hiyo ninasema ni maisha ya kawaida. Lakini kuna maisha ingine si ambayo ni ya supernatural, ambayo inafanyaga uende mbio hata kuliko mahali watu wenyu hawakufika. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, mahali watu wenyu hawajafika, wewe ufike katika jina la Yesu. Na hiyo somo la pili tumesoma ya kwamba even though we walk on the flesh, the weapon of our warfare, they are not carnal but mighty through God. Inasema ingawaji tunatembea katika ulimwengu wa asili, silaha zetu si za mwili na damu. Mpendwa, kama utaenda mbio, kama utafika katika hatima yako, Biblia inatuambia ya kwamba ingawaji tunatembea katika in the flesh, ama katika mwili huu wetu wa kawaida, silaha zetu si za mwili na damu. The Bible say the weapon of our warfare, they are not carnal but they are mighty through God. My dear brethren, nataka nikuambia kwamba kama utashinda, kama utakuwa na ushindi, you must operate through the power of God. Na hiyo linasema kwamba they are mighty through God to the pulling down of every stronghold in the spiritual realm of every plan of the devil. Kwa hivyo kumaanisha kwamba silaha zetu si za mwili na damu. Silaha zetu hatupigani na ngumi ya kawaida. Hatutapigana vita zetu katika maisha ya kawaida. Kama tutapata ushindi, kama tutapata ushindi in our life, we must operate in a supernatural way. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba kama tutaconquer in our life, in our family, in our business, in our ministry, in our politics, in everyday life, we need to operate supernatural. Na hiyo ndio itatuwezesha to operate na supernatural. Na maybe wacha tu nikuelezee kidogo, operate na supernatural ni nini? Ni wakati unawachana mambo yako ya kawaida, unaanza kuwa muombaji. Hiyo ni njia moja ya kutafuta supernatural. Supernatural ni nini? Ni wakati unawasemaga hapana, lazima nijifunge siku 5, siku 3, siku 7, siku 10, siku 21, siku 40. Usifikirie ni kitu ya kawaida kufunga siku 40, my friend. Hey, hakunanga hobby ya kufunga. Hakunanga mtu hana appetite. Hata saa hiyo tumefunga, unaangalia, unasikia harufu baka ya mkate. Sababu si kitu rahisi, lakini kitu gani tunatafuta? We are looking to operate in a supernatural way. Kuoperate in supernatural ni nini? Saa ingine unasikia Mungu amekuongoza hata utoe sacrifice. Utoe kwa kanisa yako, usaidie mtu ambaye hajajiweza, usaidie kanisa, utume hata mahali kama hapa Nissi TV.
Hiyo unatafuta kuoperate na supernatural. And I want to encourage you today katika jina la Yesu, kama unahitaji supernatural, kuna mahatua mtu huwa anafanya ili uweze kuoperate na supernatural. Kuna mahatua, na nimekuambia moja ni kuomba, moja ni kufunga, moja ni kujitolea madhabihu zako, na hiyo ndio inaguzaga ulimwengu wa roho, inakuwezesha wewe Mkristo kuoperate na supernatural way. Na nimesema kwamba if you are going to reach your destiny, watu wengi ni wale wanakufaga desperate, hawajafika katika hatima yao, kwa maana walifikiria maisha ni kawaida. And for your information, supernatural nimekwambia, ukiomba, ukifunga, ukijitolea kwa madhabihu zako, kuna neema Mungu huwa anaachilia katika maisha yako. Na hiyo ndio mimi nimeona ikinitoa mbali sana. Na hiyo ndio imeniwezesha kufika hata hapa nimefika. Kwa sababu gani? Nimetambua sio kukaa pale chini, ni lazima ni kuna hatua ninachukua. And you know, hata wachawi hawezi shida akichukua panga ati akuja kukate, anatumia ya nini sasa? Si utamstaki. Hawezi chukua bunduki akuje kwako, si utamstaki. Hawezi kuja ashike mtoto wako afunge na kaba, anafanyaga spiritual. Na anafanya spiritual namna gani? Anaweza either nena maneno, ajue ya kwamba hautaenda mbali. And that's why unaona ya kwamba supernatural hata yeye anajua. Hawezi shida aking'ang'ana na physical world because anajua if he touch you supernatural, akikutouch katika maisha ya kiroho, maisha ya kawaida utakuwa umeshindwa. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu atakusaidia ili uweze kuoperate na supernatural, ili ukimbie mbio. The Bible say Elijah akakimbia mbio hata maadui wakashindwa kumfikia. Natabiria mtu siku ya leo, Bwana akupe neema ukimbie mbio hata maadui wakijaribu kukufikia wasikuone, waonage vumbi, kwa maana umeenda mbali katika jina la Yesu Kristo. When you have a supernatural grace, when you have a supernatural speed, unaweza enda mbio, hakuna mtu anaweza kukufikia, kwa maana neema unayotembea nayo siyo neema ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utafika katika destiny yako, kama tutafika katika hatima zetu, lazima tuelewe ya kwamba kuna dunia mbili, kuna dunia ya kiroho na kuna dunia ya asili. Na dunia ya kiroho ndio ina control dunia ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Na that's why hata Mungu wakati alifanya mambo hakushida aking'ang'ana ati akuja hapa duniani aanze kupanda miti. Alijua hivi, alikuwa anajua tu akinena neno, hilo neno liko na uhai. Alikuwa anasema and let there be light. Hiyo ni neno aliachilia katika ulimwengu wa roho, na hilo neno likasababisha dunia ya asili ikadiadjust. Sijui pahali ilitoa light, ikasababisha tu kuwe na light, kwa sababu dunia ya roho ikiachilia, dunia ya asili hainanga uwezo mwingine isipokuwa kuaccommodate kile ulimwengu wa roho umeachilia. Mungu akasema na maji igawanyike. Kule maji ilienda na vile ilifanyika hatujui, lakini what happened? Dunia ya kiroho ikiachilia, dunia ya asili inapokea. Unaomba kwa jina la Yesu Kristo, wewe ulioambiwa hautafanikiwa, ninakunenea katika ulimwengu wa roho ya kwamba utafanikiwa. Kwa sababu gani? Dunia ya kiroho ikisema utafanikiwa, dunia ya asili inagojea tu kile dunia ya roho imeachilia. Naomba kwa jina la Yesu Kristo na ikatendeka hivyo kwa jina la Yesu. Kwa hivyo before anything happen in the physical world, it first happen in the spiritual world. And therefore tunaona ya kwamba every battle is through spiritual. Kila vita ni katika ulimwengu wa roho. Unashinda katika ulimwengu wa roho, ili ulimwengu wa asili unapokea kile ulimwengu wa roho umeachilia. Naomba katika jina Mungu akusaidie. Wengine hata wanaota ndoto funny. Ukiota hizo ndoto unakuta kwamba oh, hiyo mambo imeanza ku happen in your life. Lazima uelewe ni ulimwengu wa roho. Wewe siota, ukiota unakimbizwa, unakimbizwa, jua hiyo katika ulimwengu wa roho kuna kitu yako kimeaffectiwa. You need to go to the servant of God akuombee ili ubadilishe hizo ndoto, uwe na ndoto nzuri, you dream again in Jesus mighty name. Kwa hivyo tunaona ya kwamba every battle is through spiritual, and we are spiritual. We are also spiritual but living in the body. Na kwa hivyo vita zote ni katika ulimwengu wa roho. Niliishi katika maisha ya kung'ang'ana, sikuwa najua ni nini. Nimesha share testimony yangu hapa, na nilikuwa naishi na maisha ya kung'ang'ana, nikajaribu everything, nikasumbua watu, nikasumbua watu sana dunia hii, kwa sababu sikuwa najielewa. Nilikuwa nafikiria mambo ni kawaida, nafungua biashara hii, it is not working, nafunga, nafungua hii, it is not working, nafunga, ninafanyika everything, nilifanyika mpaka hoka, sikuwa naelewa ni nini. Nikakuwa mtu amechanganyikiwa mpaka maisha yangu ikakuwa ni kama ya cartoon, huelewi ni nini, watu hawakuelewi, dunia hawakuelewi, na ni kweli hawangenielewa, kwa maana mimi lazima ningeoperate na supernatural way.
Nilipojua ona hivyo, nikajiuliza maswali, nikajiuliza, wait a minute, ni kitu gani hakiendelei ndani yangu? Nikifungua biashara, nikikaa miezi 3 nimefunga, nikianza hii, hakuna, things were not operating until nikakaa chini nikajiuliza, wait a minute, nikajiuliza what is the problem, na nikagundua ya kwamba kumbe katika maisha yangu ya kiroho kuna mambo ningefanyia, na hapo ndio nilianza kuengage prayer in my life. Nika engage prayer every day with prayer. Nikaamua kabla niongee na mtu yote dunia hii, kabla nifanye jambo lolote, huwa naanza na maombi usiku. Ninaanza na maombi saa 9, ninasukuma maombi mpaka 6 in the morning. So nikija kuomba, kuongea na wanadamu, nishaongea na ulimwengu wa roho, nishaongea na Mungu wangu. Na nikishaongea na Mungu wangu, lazima physical world ikubali kutii. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho nimetengeneza njia. Mpendwa, na kunenea wewe na wewe pia, labda umekaa na maswali mingi kama mimi, labda ulikuwa umeteseka kama mimi, labda umeteseka vile nimeteseka. My friend, Mungu anaweza kukutoa mahali huko akufikishe mahali uko na hatima. Na hata mimi sijafika, hata sasa sijafika. Ninaomba, ninafunga, ninajitolea kwa sababu nimejua ya kwamba ninataka kuoperate in a supernatural level. And I am believing in the mighty name of Jesus ya kwamba God is faithful. The battle is spiritual. We are spiritual but living in a physical body. Lazima uelewe ya kwamba mwanadamu wewe ni kiumbe cha roho, lakini unaishi katika mwili. Kwa hivyo lazima uengage in the spiritual. That's why wachawi walijua ya kwamba, wanajua ya kwamba wanaweza zunguka nyumba yako usiku. Akizunguka nyumba yako usiku na wewe Mkristo umelala tu mpaka asubuhi. Unasema tu, Yesu alipigana vita. Na hata Yesu ndiye amesema beba msalaba wako. Na akasema ubebe kama unataka uwe kama Yesu anasema beba msalaba kila siku, mfuate. And Jesus was prayed all the night. Alikuwa anafanya nini? If you read in Matthew 8, unaona Yesu alikuwa aliomba usiku mzima. Alipoomba usiku mzima, then baadaye tunaona ya kwamba akimaliza kuomba, kila mahali alipoenda alikuwa anatenda miujiza. Hata hakuwa anang'ang'ana. Kwa sababu gani? Alielewa spiritual will control physical. And therefore angelala akiomba ili mchana miujiza ilikuwa inatendeka. Mpendwa, lazima tuelewe ya kwamba vita vyetu si za mwili na damu. The Bible say, even though we walk on flesh, the weapon of our warfare, they are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down every stronghold and every thought that exalts itself against the wisdom of God, bring it to captivity and total obedience of Christ Jesus. Na hivyo basi tunasema kwamba kupitia ulimwengu wa roho tunaangusha kila ngome ambazo zimeshika destiny zetu, ngome za magonjwa, ngome za kansa, ngome za diabetes, ngome za rejection ambazo zimekufunga, ngome za kuonewa, tunazifunga katika jina la Yesu. May God help us today in the mighty name of Jesus. Ndio tunaona ya kwamba kila mahali Abrahamu alienda alikuwa anainua madhabahu, maana alijua ya kwamba mambo sio kawaida hivyo tu. Alijua ya kwamba lazima apigane vita kwa roho, na tunaona ya kwamba kila mahali alienda, hata wakati alisikia unabii, wakati Mungu alimwambia nitakubariki, nitakufanya hivi, Abrahamu aliinua madhabahu, kwa maana alijua ya kwamba vita si za mwili na damu, vita zetu ni za kiroho. Na wewe mpendwa, kama unataka kwenda mbali, kuwa mtu wa kwenda kujiconnect na madhabahu, kuwa mtu wa kwenda kanisani, kuwa mtu wa kufanya matendo mazuri, ili katika ulimwengu wa roho ukuwe na access. When you have an access in the spiritual world, in physical world, things will just happen. Things will just happen. Things will just happen. Kuna wakati nakwambia niling'ang'ana, hata nilikuwa naenda town, natoka town mguu, nakuja nikitembea. Kwa sababu gani? Ninang'ang'ana katika ulimwengu wa asili until nikajua, excuse me, wait a minute, lazima ni engage spiritual, kwa maana nimejua kwamba vita si za mwili na damu, lakini vita ni za ulimwengu wa roho. Tunaona ya kwamba Nehemia alijenga ukuta na siku 52, ukuta uliojengwa na miaka mingi. Kwa sababu gani? Kitu ya kwanza tunaona Nehemia alifanya namna gani? Aliomba. Kitu cha pili alifanya namna gani? Alifunga. Kitu cha tatu alifanya namna gani? Alijitolea. Kitu cha nne alifanya namna gani? Alirisk maisha yake akaenda kwa mfalme. Naye ni kitu gani ilitokea kutoka mahali pale? Tunaona katika jina la Yesu Kristo alijenga ukuta na siku 52, ukuta ambao ulikuwa umejengwa na miaka mingi. Kwa sababu gani? He operated in a spiritual way. I pray in the mighty name of Jesus. Wewe umekuwa uking'ang'ana na maisha yako ya asili, haitakusaidia. Engage spiritual in the mighty name of Jesus. Maana ukiengage spiritual itafanya uende na speed, na ninakuombea.
Kwa jina la Yesu, wewe umeng'eng'ana miaka mingi, hakuna jambo linaendelea, hakuna kitu kinatumaini. Kunawezekana, nakwambia kwa jina la Yesu, Mungu anaweza kukuachilia neema hata ninapokuambia siku ya leo. Na nilikwambia kuna neema inayoachiliwa, nikiachilia hiyo neema na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, mambo ungefanya na miaka 50 unaweza ifanya na mwaka mmoja. For the Bible say with God, one day is like 1,000 year and 1,000 year is like one day. God can turn things around in your favor in the mighty name of Jesus. Kwa sababu gani? When you operate in a supernatural way. The Bible say Genesis 26 nasema kwamba Isaac in the same year he planted. Ndio uone spiritual inaoperate namna gani. He planted wakati wa kiangazi, wakati watu wote wanasema hakuna mvua, hakuna tumaini, lakini Isaka akapanda. My goodness. Na katika mwaka huu tunaona ya kwamba akavuna mara 100. Si Jehova akusaidie na wewe ukavune mara 100. Hata sababu sio kwa sababu ya season, ni kwa sababu Roho wa Bwana amesema. And for your information, hata wakati Mungu alikuwa anasema kuwe na kitu, hakuwa anasema mvua ikuja sijui nini. Alikuwa anasema na iwe na inakuwa. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Mungu akusaidie unapopanda uanze kuvuna mara 100. Kwa sababu gani? You are going to engage spiritual. Nataka kukuambia mambo matatu ambayo itakusaidia kuoperate na spiritual na njia ya spiritual. Number one, God is faithful. When you are operating in the spiritual, remember God is faithful. Number 23 verse 19 nasema, let every man be a liar, but our God be faithful. Mungu wetu ni mwaminifu. Na kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu. Na ukitaka kujua ni mwaminifu, nitakupea tu mtihani mmoja. Last year kulikuja corona, ikakuja tukaona ni kama dunia imeisha. Wengine wakasema Afrika watu watazikwa na tingatinga vile watakufa. Wengine wakaongea hivyo, hawakujua tuko na Mungu. Hey, ninyi mliosema tutazikwa na matingatinga, I want to tell you today we are operating in a supernatural level and our God is faithful. Aliyetuita ni mwaminifu, aliyetuita ni mwaminifu, na kwa sababu ni mwaminifu, hata wakati kama huu tutaona mwisho wa mwaka huu. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Hata kwa sababu ni mwaminifu, tutaona hatima zetu because our God is faithful. Mungu wetu ni mwaminifu. Hata wewe leo angalia nyuma, hesabu baraka za Bwana moja kwa moja, usione tu yale Mungu hajatenda. Hebu angalia yale Mungu ametenda. Leo asubuhi niliamka kuangalia mahali Mungu amenitoa, nikajua hakika Bwana wewe ni mwaminifu. Nikasema wewe ni mwaminifu. Nilikuja Nairobi, hata sikuwa naona njia. Nilikuja na lori ambayo haikuwa na dirisha, imefungwa nyuma. Nikakuja nikawekwa Mathare, sikujua anything, but God is faithful. God is faithful. Na kwa hivyo na wewe nataka nikwambia kwamba aliyetuita yeye ni mwaminifu. Hata wewe saa hii labda uko mahali unajiona, labda wewe ni mgonjwa, labda umekosa tumaini, labda umefika mwisho wako, labda watu wenyu wamekukataa, labda wewe ni mama hata Bwana amekukataa, labda wewe ni kijana, wewe ni msichana, umekataliwa mpaka na watu wa familia. Nimekuja kukwambia ya kwamba aliyekuita yeye ni mwaminifu, na kwa sababu ni mwaminifu, anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako, na mwisho wako ninatangaza ni very bright, because aliyekuita yeye ni mwaminifu. Maybe point ya pili ambayo ningetaka kusema ni ya kwamba God is powerful. Mpendwa, najua umezungukwa na mambo mengi. Labda kuna mambo mengi imekuzunguka na unaweza jiuliza, kweli mimi nitatokea wapi? Hii ni madeni, hii ni magonjwa, hii ni watoto wamefukuzwa school fees, hakuna tumaini. Wengine wamemaliza shule wamekosa kazi, unakaa ni kama hakuna tumaini lingine. I want to challenge you today and tell you God is powerful. The Bible says Shadrach and Meshach and Abednego waliwekwa katika moto ambaye mfalme alikuwa amesema kwamba wakane Mungu wao, na walipowekwa katika moto, Biblia inatuonyesha kwamba wakawekwa katika moto, na mfalme alikuwa anataka ili wachane na Mungu wao.
Na wakati waliwekwa katika moto, kwa sababu Mungu alikuwa mwaminifu, kwa sababu Jehova alikuwa mwaminifu, hata katika moto Mungu aliwashindania. Na Mungu aliwashindania kwa sababu yeye Mungu pia ni moto ulao. Walipowekwa katika moto, the Bible says the fourth person akaingia mahali pale ambaye ni Yesu Kristo, na mfalme akasema, hey, tumeweka watu watatu lakini tunaona mtu wa nne na anakaa ni mwana wa Mungu. Nakwambia kwa jina la Yesu, hata wewe wakati watu wamekuweka katika moto, wakati uko katika moto wa rejection, wakati uko katika moto wa kuonewa, wakati uko katika moto wa kukosa school fees, uko katika moto wa kulipa nyumba, uko katika moto wa kasa, ninaona mtu wa nne, na huyu mtu wa nne ni Yesu Kristo, na akiingia mahali pale yeye ni mshindi. Hakuna moto ambao unaweza shinda Yesu Kristo, maana yeye pia ni moto ulao. Tunaona ya kwamba ingawaji waliweka moto mara saba, ingawaji shida yako imesukuma mara saba, our God is a consuming fire. May he consume every plan of the devil in the mighty name of Jesus. Nitakwambia namna gani, na siukumbuke Danieli alipowekwa katika tundu la simba, alipowekwa katika tundu la simba, tunaona ya kwamba simba wangemmaliza, lakini he operated in a spiritual power. Na tunaona ya kwamba because God is powerful, hata simba hawangekula Danieli. Kwa sababu gani? Danieli ndani yake amebeba simba wa Yuda. Mpendwa, wewe hauko peke yako, wewe uliokoka ndani yako uko na simba wa Yuda. Na hivyo Danieli alipowekwa katika simba, hata simba walianza kumwimbia kwa sababu waliona huyu, sisi ni simba, lakini huyu ndani yake amebeba simba wa Yuda. Simba wa Yuda akiingilia hali, mambo itakuwa salama. Simba wa Yuda ndiye tuko naye siku ya leo. Na maybe point ya mwisho ninasema God is able. God is able. Na hiyo Mungu aliniongesha leo usiku na nikatuma kwa Facebook. God is able. Ephesians 3:20 inasema, now unto him who is able to do exceedingly abundantly above what you think or imagine, according to the power that is working within us. Ninataka nikwambia kwamba ndani yako kuna nguvu, ndani yako umeokoka kuna Mungu. Na Biblia inasema kwamba yeye awezaye kufanya mambo ambayo tumefikiria, tumewaza. He is able to do exceedingly abundantly above what we think or imagine, according to the power that is working within us. Mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu bado tunajipanga, bado mwaka hujaenda mbali. Mungu mwaka huu akufanyie. May God do to you this year exceedingly abundantly above even what you think or imagine, according to the power that is working within us. Kuna mambo Mungu anatutendea hata zaidi ya yale tunaomba. Maana Mungu wetu ni mwaminifu. Maana Mungu wetu ni mwaminifu. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie ili akusaidie wewe ambaye umefungwa na nguvu za giza. May God come and may he do exceedingly abundantly to you. Wewe ambaye umefungwa na nguvu za rejection, wewe ambaye familia yenu hakuna tumaini, ninajua kuna tumaini. The Bible says there is a hope of a tree, even if it is cut down, it shall sprout again. God is able. Wewe ambaye unanitazama ukiwa hospitali, God is able. Ako na uwezo wa kukutoa mahali pale. Wewe umefungwa na nguvu za giza, God is able to take you through. Jumapili nilikuwa mahali katika ibada na nikaona msichana mmoja ambaye alikuwa amefungwa na nguvu za giza, macho yake imepotea, na wakati nilimwekelea mkono nikaona nguvu za Bwana zimemtembelea, na msichana nikaona ameanza kupata nguvu ya kuona. Kwa sababu gani? God is able. Na wewe unayenitazama siku ya leo, nataka umwamini Mungu ambaye nakunenea siku ya leo. He is able. He is able even to do beyond what you are able to think, beyond what you can imagine. He is able to take you from that bondage. Ako na uwezo wa kukutoa katika hiyo gereza. Ako na uwezo wa kukutoa katika kansa. Ako na uwezo wa kuondoa kwa diabetes. Ako na uwezo wa kukuondoa kwa pressure, because our God is able. He is able. The Bible say the Red Sea ilimuona ikatengeneza njia, because he is able. Jordani ilipomuona ikatengeneza njia, kwa maana anaweza. Yeye Mungu wetu anaweza. Hey, hata milima ilipomuona ikarukaruka kama ndama. Na tabiria hiyo hali yako ikiona Jehova ianze kunyauka, huo umaskini unyauke, hiyo kifungu imefungwa na shetani hiyo miaka yote, na tangaza Bwana akukomboe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, because our God is able. Mungu wetu anaweza. Nataka kumalizia na kuambia, ili Mungu aweze kufanya kazi katika maisha yako, ni vizuri uokoke.
Njia moja ya kupanana na Mungu ni kuokoka. Huwezi tamani miujiza ya Mungu na utamani Mungu mwenyewe. Ni vizuri utamani kuokoka. Na kuokoka ni rahisi. Unaamini ndani ya moyo wako na unakiri na mdomo wako Yesu ni Bwana na unaokoka. Mahali unanitazama, si usikie hii siku ya leo na useme nyuma yangu, Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimeamini ya kwamba wewe unaokoa. Naomba ukaniokoe. Nitakaza na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Kalvari. Ondoa majina yangu katika kitabu cha mauti na uniandike katika kitabu cha uzima. Yesu Kristo niokoe, nijaze na Roho wako. Na ukisema mambo yale, Mungu atakubariki. Wewe naye mgonjwa, Yesu Kristo anaweza. Nimeona watu wakifunguliwa, nimeona watu wakipona, nimeona watu wakifunguliwa. Nataka uamini siku ya leo. Weka imani tu kwa Mungu na atakuponya kwa jina la Yesu Kristo. Wacha tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru sababu ya mtazamaji wangu Bwana huyu ambaye ametamani kuokoka. Wewe ndio huokoa. Hata sisi Bwana tulikuwa watu hatukujuana na wewe, lakini Yesu ukatuhurumia ukatuokoa. Ninaomba kwa jina la Yesu mtazamaji wangu ukamuokoe ili akapate uzima na hata uzima tele Bwana. Andika jina lake katika kitabu cha uzima na ukaondoa jina lake katika kitabu cha mauti katika jina la Yesu. Huyu naye mgonjwa, huyu ako na mahitaji, huyu amefungiwa nyumba, huyu ako na mahitaji tofauti. Mungu nakuomba, maana Bwana jua unaweza. Hata mimi Bwana nilikuwa na mashida mingi ukaniondoa. Naomba Mungu naye huyu Bwana ukakutana na haja na mahitaji yake. Natangazia uponyaji kwa mgonjwa akapone, kansa ikapone, diabetes ikapone, pressure ikapone kwa jina la Yesu. Waliokuwa rejection wakapelekwa kwa veva katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana unaweza, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Mtazamaji wangu, naomba Mungu akubariki sana kwa sababu ya kunipea muda huo. Naomba Mungu wetu akubariki akutende mambo mema. Kama nirudie tena majina yangu, naitwa Pastor Ibrahim Thuo. Nahubiri na kanisa Redeemed Gospel Church iko Joska. Ukifika Joska opposite Wekon, Joska ni Kangundo Road, past Kamuru, na ukifika mahali pale utabarikiwa. Na huwa na ibada yetu kuanzia saa 4 asubuhi. Tuko na ibada mingi, lakini main service kuanzia saa 4 hadi saa 7, na Mungu atakubariki. Na pia siku ya Jumanne huwa tunaombea mahitaji tofauti, ni siku ya ofisi. Kwa hivyo siku ya Jumanne ningekukaribisha mahali pale ukuje tuombe pamoja na Mungu wetu atakubariki. Pia unaweza kuwa utanifikia kwa hiyo yote, ningekuomba unifikie kwa simu yako. Chukua namba, uandike namba hii. Mimi hupenda kupigiwa simu, SMS, we can pray together, na Mungu wetu ni mwaminifu. Namba yangu ya simu 0723 882 669. Namba yangu ya simu 0723 882 669. Ningetaka tuombe pamoja na Mungu wetu anaweza, because God is faithful, God is powerful and God is able. May God bless you. Bwana akubariki. Tukutane Jumatano ijayo. Shalom, shalom. May God bless you and be strong. It shall be well. Amen.